Saido tayari Ruangwa hii hapo umeiona, na asubuhi ya mechi umeshuhudia kijua kikiwa kina waka waka.
Ya.
Inaleta ishara gani kwenu?
Ni ishara nzuri kwa sababu mkoa wa Lindi umepata bahati ya mvua sana. Mwezi huu mvua zimegonga sana na madaraja kama unavyoyaona njia tulivyopita, changamoto zilikuwa ni nyingi.
Sasa
Mpaka unaona hali jua inawaka, basi Mungu ni mwema na wakati wa Mungu umefika.
wakati wa Mungu umefika. Wakati wa Mungu umefika una maana gani? Maanake hata wakati wa mvua pia ni wa Mungu unajua.
Uko sahihi, maana yake iko vipi? Jiografia ya Tanzania, maana yake tumetoka Morogoro, tumetoka Dar es Salaam, tuko Lindi Ruangwa. Kwa hiyo yani Mungu anakuongoza. Mvua ilizidi sana, kunakuwa na mafuriko hapo katika madaraja yamekatika katika. Basi jana tumepita kwenye maji, tumepusha magari, Mungu amesaidia, tumefika Ruangwa.
Sasa mechi hii Yanga ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Namungo, kwako unaitazama kwa jicho la namna gani?
Ni mechi ya NBC kama ni mechi zingine, lakini mechi ya leo ni mechi ambayo mimi naionaga katika Yanga na Namungo. Yanga na Namungo ni dabi, yani ni dabi ambayo ni dabi, yani mpira ni mpira unachezeka, yani mpira unachezeka, haina kuvunja nazi, haina nini, inabidi tucheze mpira tupate ushindi.
Dabi kama ambayo haiko rasmi. Umesemaje Saido?
Haina kuvunja nazi kwa sababu mechi ya kwanza pale walivunja nazi Chamazi. Wakatushikilia mpaka kipindi mpaka ndo akapata goli, akafunga muda siri haya.
Mpaka dakika 87 au yule nazi hajamnuia Mudathiri?
Sijajua mganga wako kumaliza dakika.
Kuna manuizi? Labda hajamnuia.
Hakumaliza dakika.
Mganga aliishia dakika 85 kama mechi imeisha.
Haikumaliza dakika. Haikumaliza dakika.
We kwa akakutana nacho.
Ya.
Kwa hiyo hii ya leo hii haina kuvunja nazi na katwa kwa sebuleni kwao.
Washaingiwa na pressure kwa sababu jana wameanza kuleta wameshaingia na pressure kwa nyumbani. Unajua ukiwa ugenini kidogo unakuwa tuna, lakini ukiwa nyumbani kidogo kuna vitu kidogo, kwa sababu kuna watu wako hapa hapa na Yanga wenzetu wanatusaidia vile vile, wako hapa hapa. Wako hapa hapa.
Yani hiyo ndio ile mzee mpira na watu.
Wako hapa hapa. Kuna watu wako hapa hapa wanafanya kazi. Wao ina
Kwa mzee mpira kukosea kusema tuna watu.
Yanga ina watu. Mimi sishamwambia ndugu yangu Yanga ina watu sio hapa tu. Yanga ina watu sehemu kibao.
Dunia nzima.
Yanga iko yani na matawi mpaka Kongo, matawi Rwanda kama kawaida.
Kwa hiyo hamna wasiwasi nyie.
Hatuna shida ndogo ndogo.
Namungo hawa safari ya mechi hii manake itawafanya mwende kileleni, na mkikumbuka pia pinzani wenu Simba amepoteza pale Morogoro, Azamu ametoka sare.
Yeah. Ndio.
Azamu licha kwamba anaongoza kila amewacha michezo mingi sana.
Sawa.
Hii kwenu inatengeneza ishara gani kwenda nikiwa mnapata matokeo?
Ni nzuri kwa sababu au Azamu Simba ndo title contender, ndo watu ambao tunagombania ubingwa. Kwa hiyo ukimwona mwenzako kadondosha alama 3, mmoja kadondosha alama 2, basi sisi ni neema kwetu. Kwa hiyo sisi maana mechi ya leo yani tunarudia kwa ile neno kwamba kila mmoja ashinde mechi zake. Kwa hiyo sisi leo tunajua tuna mechi ngumu, lakini Yanga inabidi ashinde, tuendelee kucheza mechi zetu ili mradi tukae katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wetu mara tatu.
Maana hiyo mnasema sisi hatuna tukiwaki. Hakuna mambo sijui tukishinda
Tukishinda hiyo hakuna, maana sisi tunashinda mechi zetu kwa sababu yani title contender unayegombania ubingwa anapopoteza pointi maana anakupa advantage wewe ambaye unashindana naye. Ukiscore pointi basi unakuwa katika hali nzuri ya kimchezo.
Basi ndio ulikuwa Morogoro bana. Hivyo hujamuonea huruma Ahmed Ally alitoa machozi ujue alilia.
Wanafanya kazi ngumu. Sio Ahmed Ally peke yake, kuna mtu mmoja anamuita Ally Kamwe, kuna wakina Hussein Masanza. Yani kifupi wasemaji wa Tanzania bara ligi kuu NBC sasa hivi wanazibeba timu zao.
Sasa
Umeelewa? Sio Ahmed Ally peke yake. Hata Ally Kamwe, kina wasemaji wa Singida, wasemaji wa nani wa EF wanabeba timu zao.
see you.
Kwa maana yake yule anatoka mbele ya media anaongea, anatupa sisi, anawapa mashabiki wake kitu fulani ambacho yeye amekipata ndani ya timu.
Sasa
Kwa hiyo sasa timu inayofanya vibaya vile anaonekana yeye ni muongo. Kwa hiyo yeye ndo anaingia simanzi, japokuwa simanzi wanaipata watu wote. Nilimuonea huruma, yuko kazini kwake, inabidi afanye vile, hawezi kuchekelea, ile ni kazi yake. Kwamba yuko kazini kwake inabidi pale, inabidi azimie, alie, lakini kazi ndo kazi. Lakini leo nimemsikia kwenye media anaongea anacheka vibaya mno, ashasahau.
kashasahau. Maana si mechi bado ziko.
Ashasahau. Mechi zipo, ashasahau. Mimi sikuona cha ajabu kwa sababu wanafanya kazi. Ahmed Ally anafanya kazi, mimi namkubali Ahmed Ally anafanya kazi, amepambana, wanajaribu kubuni vitu vya kunani. Yanga ametoka na mechi day, yeye ametoka na mgeni rasmi. Umeona wewe? Kwa hiyo wanajaribu kuleta mashabiki karibu. Kwa hiyo wanakuwa wanaongea sana, mnahoji waandishi wanaongea vitu vingi. Kwa hiyo mechi inapo disappoint wanatoka kwenye mchezo kwa kweli.
Sasa kwa hiyo
Unamuonea huruma, unatamani kumnunulia maji ya 1000 apate kunywa.
apate kushushia kidogo. Lakini ndio hivyo tena.
Ndo hali ya mchezo, wanafanya kazi ngumu wa vijana. Mimi kazi yao siiwezi.
Kazi haiwezi. Sasa kama mechi tu na Tanzania Prison ile analia vile bado hajakutana na majiant kama Young Africa.
Siwezi. Shida iko vipi? Shida iko vipi?
Azam na nini.
Uwanja waliohamia.
Wamehamia kwenye uwanja ambao ni wa mkoani.
Ule Mrogoro.
Umeelewa vizuri? Ule uwanja wa Prison wa Mbeya uko kama vile uwanja wa Coastal Union zamani ulikuwa kama vile. Sio umeelewa vizuri? Yaani pale wameenda kwenye viwanja vya watu. Sio umeelewa vizuri? Wamekimbia Taifa iko kwenye marekebisho, matengenezo, Chamazi pako vizuri wamepaacha. Twende Morogoro, umewapelekea watu kwenye uwanja wao. Yaani timu zote, yaani pale wale Yefu ndo uwanja wao, wale Kagera Sugar, wale Prison ndo uwanja wao, au nani Big Stars ndo uwanja wao. Maana hauna cha kuwadanganya chochote. Alafu mechi saa 10. Taifa kidogo Chamazi unacheza usiku sometime wachezaji wanashangaa mataa unawatia nyingi. Pale saa 10 jua linawaka, mbuzi anakula majani.
Shukrani sana Saido.
Asante sana.